Fainali, hata pamoja na hivyo iko fainali. Waheshimiwa viongozi wetu, mshatajwa tayari, tena mmeshiba kwa nafasi zenu zote, pia na mashekhe washatajwa na masharifu washatajwa. Mimi kazi yangu, kwa kuwa ofisi ya mufti ninayo mimi, na pia ameniagiza nije kumwakilisha hapa. Kwa hiyo wajibu wangu mimi kusema hayo ambayo angesema mufti angekuwepo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huyu mtume tuliyemkusanyikia hapa na kumsifu sana na kumtaja sana, na mashekhe waliotangulia kusema, kina Shekhe Mziwanda, Shekhe Al-Hatimi, wamesema tumtaje sana na tumpende sana kabla ya kutekeleza hizo awamiri zake. Mtume huyu ndiye mtume wa kwanza kabisa na wa mwisho kuvunja kile kitu kinacholalamikiwa hivi sasa cha mfumo dume. Huko nyuma kina mama nafasi yao ilikuwa kubashiriwa kubeba mimba na kujifungua. Wamekuja malaika kutoka mbinguni wakaja kumbashiria mke wa mmoja katika mitume wa Mwenyezi Mungu kwamba atabeba mimba licha ya kuwa kishakuwa kizee sana, na atazaa mtoto. Na matokeo mama yule akasema, aalidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha, hivyo mimi nitazaa na ili hali mimi ni kikongwe na huyu mume wangu wenyewe naye shekhe, yani kizee, sio shekhe kusoma, kizee, make mzee Ibrahim, huyo alikuwa mke wa Sayyidina Ibrahim. Aalidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha. Kwa hiyo masala hapo ilikuwa kupata mimba na kujifungua. Lakini sikilizeni wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ilipoteremka Qur'ani inayosema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma, hakika amesikia Mwenyezi Mungu neno la yule mama aliye kuwa anakujadili ewe Mtume, na Mungu anasikiliza mjadala wenu. Ikiwa Mungu kwa mara ya kwanza ametangaza kusikia majadiliano baina ya mama na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ile ilikuwa ni mapinduzi makubwa sana kwa ajili ya kina mama kuwa na haki na wao ya kujieleza. Yalianzia pale, haki ya mwanamke kujieleza, haki ya kusema no, haki ya kusema yes, ilianzia pale. Na kutokea pale, kumbukeni hata ilipokuwa Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alipoingilia suala la mahari kuwa mengi, kwa maana kwamba watu wanatozwa mahari nyingi, ameingilia hilo katika khutba ya Ijumaa. Mama mmoja alithubutu kusimama wakati Sayyidina Umar ana khutubu Ijumaa, lakini mama mmoja alithubutu kusimama kumwambia, ewe Umar, inakuwaje Mungu ametuachia tupate hela nyingi, wewe unataka kuzipunguza? Ndani ya msikiti wa nani? Wa Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, ambao msikiti ulikuwa umekusanya mambo yote. Bungeni ndio pale, chamani ndio pale, uenezi ndio pale pale, mwenyekiti pale pale, na makamu mwenyekiti ndio pale pale, katika msikiti wa bwana wetu Mtume Muhammad. Mama anasema, we Mungu anasema wa ataitum ihdahunna qintara. Mungu anasema mtampa mmoja wao mipesa mingi. Wewe Umar, Amiri almu'minin Umar, unataka uzipunguze kuliko ni wewe ndio Mungu? Mungu anasema tupewe nyingi, wewe unataka zipunguzwe. Alifyata Sayyidina Umar, ingawa neno hili kwa Sayyidina Umar alifai kufyata, hapana, Umar mkubwa sana, lakini alirudi nyuma akasema asabat almar'a wa akhtaa Umar, mwanamke amesibu amepatia na mie nimekosa. Ule mfumo dume ule ufe, ufe. Ukiambiwa basi tena usiongeze, koma usiongeze, si basi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.